Naam, ni mwendelezo wa vipindi kutoka hapa Ngasa Media kwa maana ya headquarter hapa mkoani Dodoma. Ni kipindi ambacho waga tunazungumza na watu mbalimbali, wafanyabiashara, wanasiasa, wanachama wa vyama mbalimbali na watu wengine wengi. Lengo ni kupata tu uelewa wa yale ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye jamii na kwa nchi kiujumla. Na siku hii ya leo pia tuko na mgeni mwingine atajitambulisha yeye ni nani, na tutazungumza mengi sana siku hii ya leo. Mimi naitwa Rami Ramsey na hii ni Ngasa TV, tafadhali fuatilia. Mkuu, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza ni nafasi ya kipekee kabisa wewe kuweza kufika mahali hapa. Kwanza naomba ujitambulishe, unaitwa nani, lakini pia ni nani sasa hivi?
Mimi naitwa ndugu Amani Mulagizi, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Dodoma mjini.
Sawa. Mkuu, kwanza nafurahi wewe kufika hapa. Wakati nipigia simu ulikuwa na mambo mengi, lakini wewe uwepo wako tu hapa inaonyesha jinsi gani unafuatilia vitu na unapenda vitu hivi. Mkuu, kwanza nataka tufahamu lengo la kukuita hapa, mimi nataka nipate uelewa baadhi ya mambo. Kwanza nataka nifahamu hali ya kisiasa katika nchi yetu hivi sasa inaendeleaje ikiwa tunaelekea uchaguzi mkuu.
Asante. Hali ya kisiasa kwa kweli inaendelea vizuri katika kila eneo, kuna aina ya siasa zake, lakini mpaka sasa hali ni shwari na vyama vyote kila kimoja kwa nafasi yake vinaendelea na maandalizi ya uchaguzi mkuu, hususan sisi Chama cha Mapinduzi, kama mmeona hivi juzi tu tumemaliza heka heka za kura za maoni kwa ajili ya kuwapata madiwani wa viti maalum wanaotokana na jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi, ambao tumemaliza kura za maoni kama inavyotamkwa ni kura za maoni. Kwa hiyo sasa inaanza michakato ya kina mama, na uzuri wanachaguana wenyewe kina mama michakato yao kwa ajili sasa ya uteuzi. Baada ya kura za maoni sasa wanaenda kwenye uteuzi. Unaweza ukapita kwenye kura za maoni, lakini kwenye uteuzi wakaona hapana, kuna eneo hautoshi. Kwa hiyo sasa tunaelekea kwenye uteuzi. Baada ya uteuzi sasa papatikane wagombea rasmi. Kwa hiyo sasa hivi hatuna wagombea, tunawatiania bado ambao waliingia kwenye kura za maoni, sasa wanaelekea kwenye mchakato wa uteuzi.
Kwa Mtanzania yoyote ambaye pengine, kwa sababu tumesha kufanya interview baadhi, tukawa tunazungumzia haya mambo, nataka kufahamu kwa Mtanzania ambaye hakusikia, ni viongozi gani kwa uelewa wako, kwa sababu uko ndani ya chama muda mrefu, ni aina gani ya wagombea ambao CCM inawaangazia zaidi hasa katika kuwateua kwenda kuwa wawakilishi katika viongozi wa nyanja mbalimbali?
Eneo kubwa tuliolenga awamu hii ni kuhakikisha tunapata kwanza viongozi waadilifu, lakini kwa kuwa tunahitaji ushindi, tunahitaji wagombea ambao wanakubalika na jamii. Na kiukweli uchaguzi wa awamu hii ni uchaguzi shirikishi. Mengi tunayoenda kuyafanya tunazingatia matakwa ya wananchi ambao ndio wapiga kura. Kwa hiyo tutakachohakikisha tunaleta wagombea wanaokubalika na jamii, wagombea wanaokubalika na wapiga kura. Kwa huo ndio msingi wetu, kupata wagombea waadilifu na wanaokubalika na jamii.
Sawa. Tunaelekea uchaguzi. Katibu, hebu niambie wewe uko ndani ya chama unaonaje hali na CCM mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnaendelea kushika dola na sehemu zingine nyingine?
Sisi tuna namna mbili ambazo tunaweza kusema tumejipanga, na namna mama ni utekelezaji wa ilani. Tumehakikisha tunatekeleza ilani ya uchaguzi 2020-2025 na kiuhalisia tumetekeleza zaidi ya 100%. Kwa hiyo kupitia tulichokiahidi, unajua sifa ya mnafiki ni kutoa ahadi isiyotekelezeka. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tuliahidi na tumetekeleza. Kwa hiyo kupitia ilani tunaamini tutashinda kwa kishindo. Lakini pili, tuna mtaji, kwa sababu uchaguzi ni namba. Tuna mtaji wa wanachama. Mpaka sasa tuna wanachama zaidi ya milioni 13. Kwa hiyo tukiangalia tuliyoyafanya, tukiangalia mtaji tulionao wa wanachama, tunaamini hatuna sababu, na tukiteua wagombea safi wanaokubalika na jamii, hatuna kizingiti cha kutufanya tushindwe katika kushinda uchaguzi kwa kishindo wa 2025.
Sawa. Mitandao ya kijamii. Na mitandao ya kijamii hivi sasa, kadri wakati unavyozidi kwenda mbele, mitandao inazidi kuwa mobilized kile itwapo leo.
Ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa, na imani pia ni moja kati ya watu wanafuatilia, hivyo na imani pia utakuwa unanielewa ambacho nitakwenda kukizungumza. Niambie kwanza, ni halali au ni sahihi kwa kiongozi hasa ambaye tayari yupo kwenye majukumu ndani ya serikali kung'atuka ghafla? Kwanza tuanzie hapo.
Swala nianzie kwenye uteuzi. Kuteuliwa, kukubali au kukataa ni hiari ya mteuliwa. Kwa hiyo kama kuteuliwa ni hiari ya mteuliwa kukubali au kukataa, na hata kutoka ni hiari ya mteuliwa. Kwa hiyo kama ulishawahi kuona wakati wa hayati Magufuli, kuna watu walikataa uteuzi kwa mara ya kwanza, waliteuliwa watu kwa nafasi mbalimbali zikiwemo za UDC, lakini watu walisema asante, tunashukuru, tuna majukumu mengine, tunaomba tuendelee na majukumu tulionayo. Kwa hiyo kama watu walikataa uteuzi, si ajabu pia mtu kuachia uteuzi alionao, hawatofautiani na yule aliyekataa uteuzi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana katika mifumo ya kiuongozi. Yeah.
Sawa. Naomba tu ili kwa sababu ni mambo mengi, naomba tu niende moja kwa moja. Hivi karibuni tuliona alikuwa mteule wa rais kwa maana ya ubalozini kwa Cuba. Mheshimiwa Humphrey Polepole aliamka asubuhi akaweka pale barua ya kuomba kutenguliwa kwa maana ya kuachia ngazi hiyo nafasi, na amezungumza mengi sana na bado anaendelea kuzungumza, lakini yapo ambayo nilianakili kichwani kwangu. Mmoja akizungumza akisema kwamba siridhishwi kabisa na mwenendo wa nchi yetu hivi sasa na viongozi hasa na viongozi wake. Hivyo kwa nafasi ya kipekee nimeona mimi nijiengue ili nisiwe muhuni, neno ambalo napenda kulitumia zaidi. Unaweza usiwe katika nafasi ya kuzungumza hilo, lakini nataka wewe pia upo ndani ya chama, hiyo ni kaje?
Baba, mimi ukiniuliza kwa mujibu wa BAKITA, muhuni namba moja ni yeye Polepole, kwa sababu mtu yote asiyekuwa na mke ni muhuni. Kwa hiyo Polepole ni muhuni kama wahuni wengine tu. Sema alibahatika kupewa heshima kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ukiheshimiwa ni busara kuheshimu, ukiheshimiwa heshimika. Sasa nadhani ameshindwa kujiheshimu wakati watu walimheshimu. Umesema ameng'atuka kwa sababu ya mwenendo mbovu wa hakubaliani na mwenendo wa serikali. Ndio maana narudia kusema ni muhuni tu, hamsini majinuni huyu, kwa sababu kama angekuwa ni mkweli bila unafiki, alikuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na akiwa mwenezi ndio nchi hii iligeuka, ilizalisha wakimbizi. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, nchi hii ilizalisha wakimbizi wa kisiasa. Tuliwaona kina Lissu, tuliwaona kina Lema na wenzao walikimbia hii nchi. Yeye akiwa ni mwenezi taifa, nchi yetu ilianza kuzalisha wakimbizi, lakini hatukuwahi kumsikia yeye kama mwenezi wa taifa. Zaidi tulikuwa tukimuona akicheza dansi kwenye vikao kule, aliona kitu cha kawaida. Leo huyu anayesema anaongoza serikali hii kwamba haongozi sawa, ndio aliwarudisha hao wakimbizi nchini. Na wakati Polepole akiwa mwenezi wa taifa, ndio kipindi mikutano ya vyama vya siasa ilizuiwa. Tulikaa hapa, hakuna mikutano ya vyama vya siasa, na hakuwahi Polepole kuongea chochote. Lakini nje ya hapo tumekaa kwenye nchi hii, wafanyakazi wamekaa zaidi ya miaka 6 hawajapandishwa daraja wala hawajaongezwa nyongeza mishahara. Polepole alikuwepo na hajawahi kuongelea kwamba kuna haki za wafanyakazi zinapotea. Yeye ndiye alikuwa mwenezi na alikuwa akisherehekea vitu vyote. Na yeye ndio aliyewahi kutuambia kwamba akiwa mwenezi taifa kwamba Tundu Lissu ametumwa na Wabelgiji, arudi huko Belgiji atuachie nchi yetu. Sasa labda na yeye leo atuambie ametumwa na nani? Si unaelewa bwana? Na ameongelea kwamba uchaguzi wa mheshimiwa wa mwenyekiti wa chama taifa kuwa mgombea,
Nilitaka nigusie hilo pia.
kwamba anasema haliko sawa. Lakini kama utakumbuka yeye akiwa mwenezi ndio wao ndio walisimama kuhamasisha kuprinti fomu moja ya mgombea urais. Hayo yote yalikuwa mwenezi, mbona yeye ndo alikuwa akiinjinia hilo? Mbona hakung'atuka kwamba haya mambo yanayofanyika hayako vizuri? Leo hii analalamika kwamba awamu hii sio awamu ya 6 ni awamu ya 5. Hapana, anaongea ni upotoshaji, kwa sababu awamu inaendana na rais aliyopo madarakani. Kwa kama rais angekaa miaka 15 bado ya awamu ingekuwa ya huyo mtu mmoja. Sasa rais wa awamu ya 5 ilitokea ibada ya kupata kifo na akaja rais mwingine. Samia ameingia kwenye urais chini ya miaka 2.5.
Kwa mujibu wa katiba yetu, anayeingia chini ya miaka 2.5 ni rais kamili, lakini angetokea ingekuwa baada ya miaka 2.5, maana yake angekuwa rais wa mpito. Kwa hiyo Samia ni rais kamili, ni rais wa awamu ya sita. Kwa hiyo hili analifahamu, lakini kwa sababu ana nia yake ovu ya kupotosha, anataka kufanya Watanzania ni wapumbavu, kwamba waamini upumbavu ili waone Watanzania ni wapumbavu. Lakini mimi naomba kuambia tu Watanzania, Polepole ni muuni na anatafuta airtime, tumpuuze. Asitutoe kwenye reli, ni mwaka wa uchaguzi, tuelekee kwenye uchaguzi.